Asifiwe sana. Karibuni asubuhi mwa leo. Wafalme wa dunia ambao kwa historia wameegemea waganga. Tumekuwa na wafalme wengi mbalimbali ambao wanakosa ujuzi na sasa wanaajiri watu kuwatabiria, kuwasaidia na hekima, ambao sasa nimeita waganga. Jambo ambalo limekuwa imetokea tangu zamani. Hapa nataka tuangalia Kutoka 22:18 ambayo inaeleza kitu kama hicho. Kutoka 22:18 imeandikwa hivyo: usimwache mwanamke mchawi kuishi. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Na mkisikia hayo mnafikiria haya inahusikaje na waganga ambao wanasaidia wafalme? Lile neno mchawi, sasa kwa kutafsiri yake sitaweza kuingia kwa ndani, lakini pengine haikutafsiriwa vizuri. Ingeandikwa usimwache mwanamke mganga kuishi, sababu mchawi mara hata ajui ni mchawi, lakini ni mganga ni yule ambaye anaendeleza mambo ya uchawi, sababu anawaambia watu kumbe marogwa, eh? Anajuaje umerogwa? Eh? Anajuaje hii imefanya hii itokee? Sasa mlengwa hapa, mimi navyoona kulingana na utafiti fulani, sio mchawi hasa, lakini mganga ambaye anawatambua wachawi, ambaye wengi wao unaonekana walikuwa wakina mama. Sasa kutoka hapo tunaweza angalia Samueli wa kwanza 28 mstari wa 5. Samueli wa kwanza 28, hapo tunamkuta Saulo aliyefanywa mfalme, alafu tena Mungu akamwondolea kwa ufalme kwa ajili ya dhambi yake. Sasa anakuwa na uoga, kesho yake atakutana na wadui wake. Ni kama Mungu hamtegi masikio. Sasa Samueli aliamua kufanya kitu kingine, amtafute yule ambaye anaweza kumtabiria maneno. Maandiko hivyo. Na basi alipoona hao majeshi ya Filisti, huyu Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Alikuwa na uoga. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Bwana hakuweza kumsaidia siku hiyo. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafuteni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Sasa mwanamke mwenye pepo wa utambuzi nafananisha na yule aliyetajwa kwa Kutoka 22:18. Saulo sasa akaenda kwake, akamwitia Samueli, akaongea naye, ila hakumsaidia. Lakini tukisoma mstari wa 9 tunagundua jambo lingine hapo. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli. Hakujua anaongea na Sauli mwenyewe. Jinsi alivyowakatalia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Nasikia uoga wa huyu. Huyu anatajwa kina nani hapa? Mwanamke wa utambuzi ambaye alikuwa na pepo ya utambuzi. Alikuwa pia anaogopa. Kwa nini aliogopa? Sababu wenye upepo aina huyo walikuwa wamefukuzwa kwa nchi ya Israeli. Nani aliwafukuza? Sauli. Kwa nini akawafukuza? Ni dandani, sababu alikuwa anasoma Kutoka 22:18, hawa wasiruhusiwe kuishi. Maana yake kwa njia nyingine, hawa wasiruhusiwe kufanikiwa kuendeleza kazi zao. Wale akina waganga hawa kuhesabiwa watu wazuri kwa Agano la Kale. Na Saulo kumwendea ilikuwa kwa udhaifu wake wa uoga, na tukiendelea kusoma tunakuta kumbe ilikuwa kosa lake, hakufanya kama mfano mwingine nzuri kuiga. Sasa Biblia inatutoa Kwa kuwatumainia wakina waganga itupeleke kufikia na kutafuta uso wa Mungu. Sasa nataka niende mbele kidogo, au mbele sana. Mfalme wa Pili 25. Sasa tunaelezwa vile Jerusalem baada ya miaka mingi sasa inabomolewa, inachomeka, na mioyo ya watu waliokuwa na tegemea Mungu inashuka. Mioyo inashuka kwa ajili ya Jerusalem sasa imeshinda na waadui. Na hao watu wengi wakauawa, wengine wakapelekwa Babuloni. Na hapo Babuloni tunakuta wakina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, ambao majina hayo nadhani mmeyasikia. Sasa nataka tuangalie Danieli sura ya 2, kilichotokea hapo Babeli wakati ule na mfalme Nebukadnezar. Na hata tukijua Danieli tunatafuta kitabu mbele kwa Biblia, lakini matokeo yanakuwa baada ya kubomolewa kwa Yerusalemu. Sasa hapo tunamkuta mfalme Nebukadnezar. Yule ambaye ametoa watu Jerusalem na nguvu, ameua, amefanya nini. Anakuta hawa sasa ni wageni kwa mji wake, wale Wayahudi, watu wa Israeli ni wageni mjini mwake. Nadhani alikuwa anawaangalia mienendo yao, wengine aliwaajiri ili wafunzwe wawe wanasaidia kazi za utawala wake. Akawa anawaangalia, alipowaangalia akashangaa, alipoangalia akaona moyoni mwake hao watu wana kitu. Na sijui alikuwa anapata kitabu fulani, au sijui alikuwa anasikia walivyoongea, lakini maneno yakamwingilia moyoni mwake. Na yeye alikuwa aina ya mfalme ambaye alitegemea sana waganga, alikuwa nao wengi ambao walikuwa tayari kuita wakati wowote wamshauri, alafu wapewe cha kujiendeleza maishani mwao. Wale waganga ambao walilipwa chakula nini na nini. Najua aina hawa waganga hata pia hawakuwa jenga, walikuwa na mjibu mfalme kulingana na mapenzi ya mfalme, sio mapenzi ya Mungu. Walijua jinsi kumfurahisha mfalme wao. Sasa siku fulani tunaambiwa kwa Biblia, huyu Nebukadnezar, mimi nadhani Biblia inasema alikuwa anasoma au kusikia kitu, lakini nadhani alikuwa anasikia maneno akawa anasoma, na moyoni mwake alikuwa anasumbuliwa. Halafu akaita hao waganga, sema njoni, basi nina neno kwa nini nitafsirie ndoto zangu. Nimekuwa nimeota jambo fulani na nisumbua, nitafsirie. Sasa hawa wakina waganga wanajua jinsi mambo yanafanya. Tuambie mfalme uliota nini ili tutafsiria. Nikiwaambia mtanidanganya. Anajuaje hiyo kudanganywa? Hapo ninadhani alipata kusikia kwa hawa Wayahudi, wa Israeli ambao walisema waganga wanadanganya tu, hawapati ufunuo wa kweli. Sasa mfalme aligundua hawa waganga angewaambia nimeota hivi na hivi na hivi, watatafsiri kulingana na ili mshahara iongezewe kwao. Sasa alisema niambie niliota nini, alafu niambie ukalimani wake. Waganga wakashtuka. Mfalme, unatutaka tukwambie kitu kigumu, miungu peke yao wanaweza kufanya kitu kama hicho. Alafu mfalme akisema, msipoweza kuniambia juu ya ndoto yangu na tafsiri yake, mtakufa. Alipata wapi haya maneno? Waganga wafe, sipokuwa Agano la Kale kwa wale wageni ambao wameingia Babilonia. Hapo tunajifunza jinsi mtu wa Mungu akienda ugenini na akiishi kulingana na mpango ya Mungu, hata wanaompokea wanaanza kumwangalia, wanaanza kushangaa, wanaanza kupewa changamoto juu ya maisha yao. Sasa aliwahukumu wauawe wote, na alimweka mtu wake kuwatafuta na kuwaua. Na huyu mtu nilifikiri niandika jina lakini sikuandika. Sasa kati ya wenye hekima waliokuwepo Babylon alikuwa Danieli. Sasa akaambiwa, Daniel, leo utauawa. Kwani umefanya nini? Si wewe, lakini wengine. Mfalme aliwaambia hivi na hivi. Sasa mfalme amesema wenye kutoa shauri wote wauawe leo. Imekuwaje hiyo? Mfalme alikuwa anaota kitu, akawaambia wakina waganga hawa wamwambia na walishindwa. Sasa akasema hao ni watu bure.
Daniel aligundua kumbe huyu mtu ameanza kugundua Mungu, lakini haja amgundua kwa ndani, lakini ameanza kumtambua Mungu aliyetengeneza dunia na mbingu, badala ya kudanganywa na wale ambao wanatengeneza tu mambo wanavyofikiria. Sasa Daniel akasema subiri kidogo, wacha nimwendee mfalme, mwambie asubiri nitafute ufunuo wake huo. Na mfalme akakubali. Kwani akakubali? Nafikiri alikubali sababu alimtambua huyu Danieli ndiye mmoja wao wale watu ambao walikuwa wanatangaza maneno ya Bwana. Sasa akakubaliana naye, akakaa kwanza. Danieli waambie wenzake Shadraka, Meshaki na Abednego, muombe Mungu sana. Tusipoomba sana Mungu atupe maelekeo, tutakufa wote. Sasa Danieli akaomba Mungu, na kumbe Mungu akampa jibu. Na kesho yake akamwendea mfalme akisema, naweza kuelezea sio tu tafsiri, lakini ndoto yako yenyewe. Sio tafsiri peke yake, lakini hata ndoto yenyewe. Ndoto ilihusika na nini? Wafalme walikuwa kwa miaka mingi wanategemea wakina waganga, na wafalme wakubwa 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 wakubwa, sio mchezo. Lakini itapatikana jiwe ambalo imetolewa kwenye mlima fulani hata bila kuguswa na binadamu, na lile jiwe litaharibu wafalme hawa. Ndivyo vile ndoto ilikuwa, na ndivyo Daniel aliweza kumwelezea. Sasa nawaelezea kabla sijasoma, ili mnaposikia yanaendelea mtambue jiwe. Mfalme Nebukadnezar alianza kugundua linakuja kitu kipya. Tumezoea akina waganga hao wanatudanganya, na kweli wanatudanganya, hawezi kuniambia niliota nini, walitaka tu kunitafsirie. Sasa aliona wahukumiwe, ufalme wake unatakikana ubadilike, na jiwe linakuja lipya, jiwe jipya, jiwe jipya ipi? Wacha nisome Danieli 2:27 mpaka 35. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Mnasikia vile Nebukadneza tayari amepata ufunuo kutoka kwa Mungu. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Hata tunaweza sema mambo hayo bado yanaendelea kuwa mpaka wakati huu, wakati wetu. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima ya yote nilionao zaidi ya watu wengine walio hai. Sio hekima yangu ambayo imenifanya niweze kukutambua, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Wewe mfalme uliona na tazama, sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mkono, nawe jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kila chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari, upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Bwana asifiwe. Lile jiwe lililopiga wafalme wa zamani ambao walikuwa kama makapi, sasa wakapotea kwa hewani. Kweli hatusikie mambo yao wakati huu. Na wafalme aina hao wakijaribu kutawala kwa mabavu, Tuna wengine ambao wanawazuia. Hata Kenya inahusika na hiyo hapo Somalia. Siwezi sema najua Somali sana, lakini ndani inaonekana tuna wafalme wanajaribu kutumia aina waganga ili watawalie watu wao kwa njia isiyofaa mbele ya Mungu. Lakini jiwe liko linafunika dunia mzima, inazidi kukua mlima, alafu inafunika njia nzima. Ndiye neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Ndiye vile Mungu anataka watu waishi, sio kama zamani wakote waganga wa washauri kwa kuwadanganya, lakini kumsikia yule Mungu mwenyewe ambaye anataja ya ukweli. Basi ufalme hawa wakubwa wa kutisha, nyayo ya miguu ilichanganywa na udongo. Nyayo ya miguu ilichanganywa udongo. Ilikuwa na chuma, lakini udongo pia. Unajua udongo haishikamani sana, navunja kwa urahisi. Hivyo hawa wafalme wakaanguka wote, na badala yake jiwe ambalo ni Yesu likafunika dunia. Tuzidi kufuata mfano wa Nebukadneza aliyegundua ukweli huo wa Mungu, ambaye Daniel basi akamthibitishia. Tumwamini Mungu na tuachane na udanganyifu ya wale ambao wanataka kujifaidi kwa kutulemeza sisi. Amen. Bwana asifiwe sana. Karibuni asubuhi mwa leo. Wafalme wa dunia ambao kwa historia wameegemea waganga. Tumekuwa na wafalme wengi mbalimbali ambao wana